Aha. Una umri gani mpaka sasa hivi mzee?
Umri ndio siwezi kujua, maana hatukuwa tunaandika.
Sawa.
Tumezaliwa sababu tunaposhinda porini kuchunga mang'ombe tu basi.
Aha. Labda turudi nyuma kidogo, historia ya maisha yako wewe mpaka kuja kukutana na Bi Sofia mke wako. Ilikuwaje? Ulienda kufanya nini Sikonge?
Nilikwenda na jamaa wangu kwenda kuchumbia, niwaambia bwana
Mm. Mhm.
nipeleke Sikonge nikatafute mke. Sasa tukakubaliana tukaenda mpaka Sikonge, ndio nikampata huyo mama, mama yake na Hawa, nikamchumbia, akaniambia kutoa mali, nikakubali. Tukaja na kaka mtu kuja kuswaga ng'ombe.
Okay. Mahali ilikuwa kiasi gani au ng'ombe wangapi?
Ng'ombe 11.
Okay. Na kipindi unaenda kuchumbia, wewe ulikuwepo kijana kiasi gani? Yaani kijana kama mimi hivi au ulikuwa aje?
Nilikuwa bado kijana, nilikuwa bado kijana.
Na mama naye alikuwaje?
Na yeye alikuwa bado kabisa. Sasa yeye
Bado kabisa, sawa. Labda ndio.
alikuwa
Labda kipindi hicho mnaenda kuswaga nao ng'ombe. Ulishai kumuona hapo kabla, mlishai kukutana la, yani?
yeye ni wakati wa kuswaga ng'ombe alikuja kaka mtu, tumekubaliana ng'ombe itakapotoa, ndio tukaja na wao kutoka Sikonge mpaka hapa.
Mhm. Mke mwenyewe ulikuwa hujawahi kumuona.
Na mke nilimuona
Mke wako ndio. Sawa. Aha, sasa nataka utuhadisie sasa hiyo simulizi yako sasa. Baada ya kufika kule ilikuwaje? Mapokezi yalikuwaje? Mlipokelewaje na familia ya mke wako na kuendelea? Ehe, ilikuwaje?
Huko wakati nimekwenda tukipanga kwa mtu tulipokelewa yani vizuri, namwambia bwana, sasa sababu mimi nataka kuja kutafuta huku kuja kutafuta mwanamke. Sema mwanamke nitakupeleka, kuna mama mmoja na katoto nanyonyesha. Ndio akanipeleka mama yao na Hawa, ndio akanipeleka.
Okay, na ukakubali kumuoa mke akiwa na mtoto halafu ananyonyesha.
Nikakubali. Amenyonyesha baada ya kuacha ziwa, akaja kaka mtu akamchukua, nikabakia na hawa watoto niliyezaa mimi mwenyewe huko, ndio nikazaa wa kwangu sasa.
Aha, sawa. Kipindi mmekamilisha mmepeleka hizo mahali ng'ombe, mlifanya sherehe yoyote?
Tulifanya sherehe kubwa sana, sherehe ilikuwa kubwa.
Aha. Na sawa, tumeshatoka huko baada ya kufanya sherehe, mmekuja mmeanza kuishi maisha yenu. Maisha ya kwanza mlianzia kuishi wapi wewe na mke wako?
Sisi tulianza si mahame haya haya, nianze wapi?
Ni hapa hapa nyumbani.
Ni hapa hapa nyumbani.
Maisha yalikuwaje? Na wewe ulikuwa unafanya kazi gani enzi hizo?
Mimi nilikuwa kazi yangu mkulima tu basi, kulima bustani, mashamba. Unaona mashamba yanatokea hapa mpaka huko chini. Hata nimezeeka, nilifunza watoto wa vijana wangu wa ng'ombe, nimewafunza kama wane, ndio wananifanyia kazi hapa. Hawa vijana ni kupalia palia tu.
Baada ya kuoa sasa, maisha yakaanza sasa, ukiwa na mtoto mmoja na mke wako, maisha yalikuwaje?
Maisha yalikuwa mazuri ya kukaa naye bibi. Bana wa kiume ni hawa na wa kike huyu ndio wane.
Aha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi una watoto wangapi wewe?
Kwa hapa
Ndio. Wote jumla ya watoto wako wewe uliozaa na huyu mama.
jumla ya watoto wangu, huyu ana watoto, tuna watoto naye wane. Halafu mwingine tuliachana, alikwenda na watoto hawa, alizaa watoto wawili.
Kwa nini hamjafunga ndoa kipindi kile?
Kufunga ndoa kipindi kile bwana ni mambo yote yanaleta na Mungu. Mungu ndio anayeleta Mungu yote haya. Ewa, hata kufunga kipindi, kufunga ndoa juzi juzi.
Sababu ya Mungu. Kama hajakubali Mungu huwezi kufunga ndoa kwa ghafla tu.
Wazo nani alipendekeza hizo mfunge ndoa?
Kwa
Nani alitoa ushauri wa nyinyi kufunga ndoa hivi karibuni?
Alitoa shauri, tulishauriana sisi kwa sisi tu, yeye na mimi. Bwana we, tufunge ndoa kabisa, iwe ikamilike, hata tunakwenda kusali tuko huru.
Okay. Na baada ya kushauriana, wanandugu walilipokeaje hasa watoto?
Walipokea kwamba fungeni ndoa, si mwingine ni huyu, mnaweza kumuuliza. Fungeni ndoa, mtakuwa mnafanya vizuri.
Na baada ya kulipokea hilo wazo sasa la kufunga ndoa, taratibu za harusi yako wewe ulishiriki vipi na ulitoa utaratibu wote ndoa yako iweje, yani ifananaje?